Mchakato wa kuhesabu kura unaendelea katika Jamhuri ya Congo Brazzaville baada ya kumalizika uchaguzi mkuu uliofanyika jana Jumapili, Machi 15. Rais anayetetea kiti chake Denis Sassou Nguesso aliyeiongoza nchi hiyo kwa muda mrefu anawania awamu ya tano. Matokeo ya uchaguzi yanatarajiwa kutangazwa ndani ya wiki 2. Sio watu wengi waliojitokeza kupiga kura kwa kuwa raia wengi walisema hawaamini uchaguzi huo utaleta mabadiliko ya uongozi kutoka kwa Sassou Nguesso mwenye umri wa miaka 82 aliyetawala nchi hiyo kwa miaka 42. Kabla ya uchaguzi huo, upinzani ulitoa wito kwa raia kuhususia. Wagombea sita walipambana na Sassou Nguesso kuwania nafasi hiyo ya juu kwenye moja ya taifa lenye hifadhi kubwa ya mafuta kusini mwa jangwa la Sahara, lakini wachambuzi tayari wamesema hakuna hata mmoja anayetarajiwa kushinda. Mawasiliano ya mtandao yalizimwa kote nchini humo kama ilivyo kawaida wakati wa chaguzi za rais, huku usafiri wa magari pia ukidhibitiwa katika mji mkuu Brazzaville. Pamoja na mazingira hayo, wachambuzi wanasema kugawanyika kwa upinzani na kudhibitiwa kwa taasisi za uchaguzi, hakuna uwezekano wa kuzuka machafuko, na wananchi pia wamekuwa wakisisitiza amani. Vyama viwili vilivyohususia uchaguzi huo vimedai kwamba yamekuwepo mazingira ambayo hayawezi kutenda haki katika uchaguzi. Sassou Nguesso anagombea kiti kupitia chama cha Congolese Party of Labour na aliingia madarakani mnamo mwaka 1979 hadi 1992, ambapo aliitisha kwa mara ya kwanza uchaguzi wa vyama vingi na alishindwa katika uchaguzi huo. Baadaye akarejea tena madarakani kama kiongozi wa wapiganaji kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1997. Kura ya maoni ya katiba ikaondosha ukomo wa umri na mihula, hatua iliyomfanya kugombea na kuendelea kusalia madarakani. Congo Brazzaville inakabiliwa na madeni makubwa na taasisi za kimataifa yakifikia asilimia 94 ya pato jumla la nchi hiyo. Hii ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Pamoja na utajiri wake wa mafuta, almasi na shaba, nusu ya idadi ya wananchi wake takriban milioni 6 wanaishi katika umaskini. Na tamatisha ramani ya dunia, naitwa Mimo Mohamed.